Sasa kwa sasa ni afisa habari wa Chadema jimbo la Mbeya mjini. Yani ukiniangalia ni vile vile kama nilivyokuambia, lakini saa hizi kuna hekima kidogo naipata. Nimeona nimeongeza marafiki wengi sana. Unajua hata leo hata kesho kutwa najua kabisa kwamba kuna watu fulani ambao nimewaacha huku nyuma. Sasa hizi nakaa na watu wakubwa, kuna watu ambao, kuna wazee wenye hekima, kuna watu wastaafu ambao wako mle ndani, kuna watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao tunakutana nao mule, kuna watu wengine ambao ni watu wanahitaji hekima zetu pia sisi. Kwa hiyo hata jinsi ya kuzungumza, kuna jinsi ya kuongea na watu na nini, lazima nijiangalie, siwezi nikiosha jamii sasa, kwa sababu ni mtu ambaye naangaliwa kwa kazi ninayoifanya, kwa jinsi ninavyokwenda na tasnia yangu kitaaluma. Mimi ni Information and Communication Technology Officer, yani ndo TEHAMA, wanasema mratibu TEHAMA kwa mujibu wa katiba inavyosema, katiba yetu ya chama, mimi ni mratibu wa TEHAMA wa jimbo. Kwa hiyo nashukuru sana wale walionifikisha hapa nilipofika. Ilikuwa kama utani, ilikuwa kama mchicha. Kipindi naandikiwa barua, napewa barua, naenda kuthibitisha na kamati tendaji. Mimi mwenyewe nilikuwa sijiamini, lakini niliangukiwa na kula kama zote mle ndani kwamba wewe unafaa, wewe ni mtu ambaye uko vizuri kwenye hii kazi, sisi tumekuona. Hata kama wewe unajichukulia kama ni mtu wa kawaida, lakini sisi tumekuona wewe ni TEHAMA ambaye umethibitika kuwafikia wanunuzi. Kama ni bidhaa ukienda sokoni, basi ni yule mteja huru ambaye alidhamiria kutoka nyumbani kwa maana anaenda kununua kitu fulani. Kwa hiyo wakanithibitisha mpaka leo hivi ninavyozungumza, hakuna kitu ambacho nakipenda kama kazi ninayofanya kwa sasa, kwa sababu watu wameikubali. Unajua kitu kikipokelewa kwa mikono miwili ni sawa na mchumba, ukishaanza kumtafuta tafuta akakuelewa, akaingia, mkawa naye pamoja, wewe mwenyewe moyo wako unajikuta tu umehama taratibu kwa jinsi anavyokwenda na wewe hivi. Kwa hiyo hakuna fikra nzuri kama unapozani mtoto wako amekusahau, anasema, alafu ghafla ukapokea message kwa mtoto wako kukwambia amekumisi.